Sasa ikafika Eliya amejua ya kwamba anataka kuondoka, ameanza mambo yale yale ya kumtaka mtu abaki na punda. Anamwambia Elisha, baki hapa, baki hapa Elisha, nataka niende Betheli mara moja, nitarudi. Elisha alikuwa ni mtiifu kwa Eliya. Elisha alipoamua kumfuata Eliya, alichinja mifugo yake yote, akawapa watu wakala, akamfuata Eliya, maana alifikiri nisije nikaacha mifugo hii alafu nikaondoka nikaanza kuiwaza. Akaua yote. Alikuwa na mheshimu Eliya, alijua ni mtumishi wa Bwana, lakini alipoambiwa baki hapa, Biblia inasema Elisha akasema hapana, tutakwenda pamoja na wewe. Maana ikifika swala la kwenda mbinguni, ikifika swala la Mungu, oh, hakunaga cha ubosi. Tunamwangalia Bwana. Sema amina, haleluya. Maandiko anasema Elisha akasema habaki mtu hapa. Elia akasema haya bwana, twende. Wakaenda wakafika Gilgali. Wamefika Gilgali, Kiswahili kile kile. Anamwambia Elisha, baki hapa, nataka niende mji gani tena? Oh, Elisha alikataa mpaka mwisho. Biblia inasema ukashuka upepo wa kisulisuli ukambeba Elia, lakini Elisha akaona, na kwa sababu aliona akapiga kelele, akapata upako. Ni kwa sababu alikataa kubaki na punda, alifuata mpaka mwisho. Haleluya, come on. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani kuna watu wameshindwa kumwona Mungu kwenye maisha yao ni kwa sababu wamekubali kubaki na punda. Haleluya! Sema sikubali kubaki na punda. Sema sikubali kubaki na punda. Sema sikubali kubaki na punda. Ndio, kuna mtu ananisikiliza amebaki na lipunda la hasira, yuko na mahasira na mke wake, yuko na mahasira na mume wake. Kosa la mwaka jana mpaka leo analitaja, yuko na uchungu na mume wake, amebaki na punda. Nakwambia ukweli, hasira ukaa kifani kwa upumbavu ni maiti peke yake mochwari ambazo haziwezi kukosana. Tukiwa wanadamu tutakosana, lakini tutapatana tena. Haleluya, haleluya. Kijana mdogo umeweka matunguli moyoni, una madukuri. Alinifanyia kitu kibaya sana, mimi siwezi kusahau. Huwezi kusahau kwa hasara yako.